Jumanne tarehe 23 mwezi wa kwanza 2018 ni gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema DC matatani kwa kumpigia debe mgombea wa CCM. Ni Samson Busweru, ni Onesmo Busweru aliyemnadi mgombea wa jimbo la Siha. NEC yashauri vyama vinavyoshiriki vimshtaki kamati ya maadili. Wagombea watatu Kinondoni watakiwa kujibu mapingamizi yao. Na habari nyingine nasema Scorpion ahukumiwa miaka 7 jela da. Na habari nyingine nasema mashahidi watatu watoa ushahidi katika kesi dhidi ya Sugu. Halima Mdee Bulaya wasema moto ni ule ule, kifungo cha malizika. Na habari nyingine katika gazeti nasema mabilionea wagawana 82% ya uchumi wa dunia. Gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likiwa limepambwa na habari kubwa nasema Afrika Mashariki wajiimarisha viwanda vya magari. Trafiki ya Naswa akiomba rushwa mwanafunzi. Na habari nyingine nasema Diamond kujenga kiwanda Rwanda. Scorpion atupwa jela miaka 7, faini milioni 30. Reli Isaka Kigali kuokoa milioni 300, kuokoa milioni 3.3 kila kontena. Hii ndio Simba bwana. Hii ni katika upande wa michezo. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa nasema chanjo saratani kutolewa bure. Scorpion afungwa miaka 7 kumtoboa macho mtu. Na habari nyingine nasema siri kugongwa uwanja wa ndege. Na habari nyingine nasema pingamizi la mgombea wa Chadema haijawahi tokea. Katika upande wa michezo, Yanga Azam vita vimeanza. Na gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inasema Scorpion atupwa jela miaka 7. Mahakama ya muamuru kulipa fidia ya shilingi milioni 30. Aliyotobolewa macho asema hajaridhishwa na adhabu. Polepole asema nusu ya wabunge Ukawa wameomba kurudi CCM. Serikali yasisitiza marufuku shule kutimua wanafunzi. Hilo ni gazeti Uhuru, ukweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti Raia Tanzania lenyewe likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema siri Chadema Sheponda ubunge Kinondoni yafichuka. Vyama vyajipanga kwa kampeni za kufa mtu. Scorpion yafungwa miaka 7. Na habari nyingine nasema Yanga haitishiki Simba kuongoza ligi. Katika upande wa michezo, wabunge hao hatarini kutorudi da 2020. Wabunge hao hatarini kutorudi da 2020. Mwanasiasa mkongwe ausumbua upinzani. Mwanasiasa mkongwe nani huyo? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani. Gazeti Jamhuri lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kigwangalla ashikwa pabaya. Atumia sheria isiyokuwepo. Atumia barua. Atumainia barua. Atumia sheria isiyokuwepo, atumia barua. Mnada vitalu vya uwindaji wabaki njia panda. Spika Ndugai asubiriwa kukata mzizi wa fitina. Vitalu 60 vya doda vyatafutiwa wawekezaji. Hilo ni gazeti la Jamhuri. Na gazeti jingine na habari nyingine nasema Magufuli awafuta machozi Butiama wanyonge. Tanzania haitajuta kushirikiana na China. Na habari nyingine nasema tunakosea kuzuia michango shuleni. Makala inasema uamuzi huu wa serikali utainyonga elimu yetu. Hilo ni gazeti la Jamhuri. Na hilo ndio gazeti la Jamhuri tunalohitimisha nalo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana, Jumanne njema.